Sasa msalimie mtazamaji, mwambie wewe ni nani.
Vizuri, ninashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Laurent Magike, ni askofu mkuu wa makanisa ya Living Water International Ministries yenye makao makuu pale Kiseke A jijini Mwanza. Na tumekuwepo hapo kwa muda sasa, tumekuwa tukimtumikia Mungu. Tunawasalimia sana watazamaji wangu popote pale ulipo unapotutazama, basi mtaarifu hata jirani yako au mwenzako, unaweza ukampigia simu pia ukamtaarifu kwamba kuna mada nzuri katika television ya Star TV ambayo inaweza ikawa baraka kwake na hata kushukuru.
Shukrani sana. Basi mtazamaji, kama alivyojitambulisha askofu, na moja kwa moja tunaanza kujadili mada hii, lakini wewe hatutokuacha mbali. Kwa hiyo tuma ujumbe wako popote pale ulipo kupitia nambari za simu ambazo unaziona kwenye runinga yako hapo baadaye nitakuja kupitia. Langu jina ni Yusta Rogasian. Moja kwa moja ninaanza na askofu wangu. Askofu, kabla hatujaenda mbali, tumwambie mtazamaji nini maana ya maombi?
Ndio. Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na binadamu. Yani ni mazungumzo kati ya baba na mtoto. Baba yetu wa mbinguni anapokuwa watoto wake hapa duniani, sisi watoto wake tunapotaka kuongea naye, sasa yale maongezi yale yanaitwa maombi.
Ndiyo. Aha. Na katika kufanya maombi ni nini cha kuzingatia au kuna sheria zipi ili mtu anayetaka kufanya, tunajua ni hatua kwa hatua, nifanye hatua gani ili niweze kufanya maombi yangu yaende kikamilifu?
Kuna kanuni za maombi. Kanuni za maombi, kwanza kabisa, ili maombi yako yaweze kuwa effective, yaweze kuwa na matokeo kama ulivyouliza, tunaamini kwamba kwanza unapaswa kuweza kuwa mtoto wa Mungu. Na tunafanyikaje kuwa watoto wa Mungu? Ni pale ambapo mtu ameyatoa maisha yake kwa Bwana Yesu. Mtu aliyeyatoa maisha yake kwa Bwana Yesu anakuwa amefanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa mtoto wa Mungu anakuwa na access kuongea na baba yake.
Hiyo lazima wewe ujishushe uwe mtoto, maana umeumbwa kwa sura na mfano wake, na yeye ndo amekuumba.
Uwe mtoto. Na kwa ndio.
Maana tunajua yawezekana angesema utakuwa mti, wewe ungekuwa mti na usingekuwa binadamu, ungekuwa hata jiwe.
Au jiwe. Sawa sawa kabisa.
Asante sana. Na tukiangalia kwenye maombi, lazima kuna mambo ya kuzingatia, lazima uwe mtoto wa Mungu.
Ndio.
Ni katika sisi wenyewe kuna yule ambaye anakuwa anaomba anaomba lakini asifanikiwe. Je, ni nini cha kumwambia ili aendelee kuwa na msimamo na maombi yake?
Kimsingi maombi yoyote ambayo mtu anayaomba kama ni mtoto wa Mungu, hakuna maombi ambayo hayafanikiwi.
Ndiyo.
Wakati mwingine tunaomba lakini tunakuwa hatuko katika zile kanuni zake au sheria zake. Sasa wakati mwingine ukiomba uko nje ya kanuni, unaweza kuona kwamba maombi yafanya nini, hayaleti matokeo.
Askofu Laurent.
Kama nilivyosema kwamba namba moja, mtu anatakiwa awe mtoto wa Mungu, lakini mtoto wa Mungu pia anapaswa aendelee kutii.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna maelekezo mbalimbali.
Hapo hapo.
Inawezekana mtu kwa mfano unaweza ukajaribu kutaka kufungulia kutumia ufunguo kufungua kufuri fulani, lakini ule ufunguo ukawa na kutu.
Ndiyo.
Ni ufunguo wa kufuri lile, lakini una kutu.
Aha. Ehe.
Sasa ujue kwamba hauwezi kufungua.
Hakika.
Kwa hiyo lazima kufuri lile liwe vizuri na ufunguo vizuri, ndipo unaweza ukafungua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa mtu aweze kuendelea kuwa navyo. Umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, lakini pia unatakiwa ukae katika maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu.
Maisha.
Sasa Mungu anasema usiibe, wewe unaiba. Kwa hiyo ukiomba maombi yako hayawezi kuwa na matokeo. Biblia inasema maombi kama hayo tu anakuwa ni makelele mbele za Bwana.
Sawa. Natumai yani katika maombi ndio umetutajia lazima ufuate zile sheria, lazima uwe mtiifu, lazima uwe mtoto wa Mwenyezi Mungu, ujishushe, ukubali kuwa we ni mwana wa Mungu. Licha ya hizo tatu ulizozitaja, kuna nyingine ili uweze kuzifafanua vizuri?
Hizo ni za muhimu sana. Umekuwa mtoto wa Mungu na unaishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo una mahusiano mazuri na baba yako.
Ndio.
Unajua wakati mwingine kama umefarakana na baba yako, ni rahisi kusema kwamba hata anasema sitaki kukuona nyumbani kwangu, au sitaki kusema na wewe.
Wala sitaki hata ule.
Sitaki kusema na wewe kabisa. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuhakikisha una mahusiano mazuri na baba yako wa mbinguni.
Na mahusiano mazuri yanaanzia pale mtu anapompokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa anakuwa ni baba na mtoto. Lakini mtoto pia anatakiwa kuendelea kutii. Kwa hiyo kuna maelekezo, kuna mambo mengi sana ambayo mtu anapaswa kutii.
Katika maombi hili lili maombi lazima tulinganishe liendane na imani.
Ndio.
Maana hadi kuja kusema na ti ni imani, hadi niwe mwana wa Mungu nimekubali kukiri ni imani.
Ndio. Ni imani. Ndio.
Unamwambia nini yule ambaye bado imani yake inalegalega, hana imani, yani anaona yani mimi nikiomba leo nataka iwe kesho. Kumbe kuna wakati wake Mwenyezi Mungu anaamua hata si isikufikie wewe ikawafikia wajukuu na vitukuu.
Ndio. Ndio.
Unamwambia nini mtu wa hivyo?
Kimsingi kabisa Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unaona, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sawa sawa na Ibrania sura ile ya 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu amwendeaye Mungu ni lazima aamini ya kuwa yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unakaa katika maisha ya imani. Unaweza kuona. Na kama tulivyosema, huwezi kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kama ulivyosema bila kuwa na imani. Kwa hiyo imani inabeba mambo yote. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu, hata kuamini kwamba Mungu yupo. Huwezi kutambua kwamba uwepo wa Mungu pasipokuwa na imani. Kwa hiyo imani inabeba vitu vyote.
Haswa.
Sasa inategemea pia imani yako sasa ni imani gani?
Basi
Kwa sababu imani ziko nyingi.
Ndio.
Kuna imani ya uchawi. Japo nchi yetu inasema si hatuamini juu ya uchawi, lakini watu wapo na maana Biblia imeutaja uchawi kwenye Biblia. Kuna imani mtu anaamini mti, mwingine anaamini ng'ombe. Sasa sisi imani yetu iko kwa Kristo Yesu. Tunamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo.
Asante sana mtazamaji wa Star TV, kama kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na tupo katika sehemu ya pili ya mada kwa siku ya leo. Mada tulionayo ni maombi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Katika kuijadili mada hii siko peke yangu, bali nipo na askofu mkuu wa kanisa la Living Water International kutoka Kiseke jijini Mwanza, ni Askofu Mkuu Laurent Magike. Kama ulivyosikia alivyofafanua vyema, na sisi tunazidi kusonga mbele. Naona ameandaa matirio ya kutosha, hata kwenye maandiko matakatifu atakusomea ili na wewe ujifunze ni kwa namna gani tufanye maombi kuelekea uchaguzi mkuu, na zimesalia siku chache kabisa kuelekea uchaguzi mkuu. Tunarejea kwa askofu.
Karibu.
Askofu, tunaelekea katika uchaguzi mkuu sasa.
Ndio, ndio.
Tumejifunza maombi, tumejua sheria za kufanya ni kifanyike. Sasa tunaelekea uchaguzi mkuu na imesalia wiki chache tu kuelekea moja kwa moja ile Oktoba 28.
Ndio.
Mchango wa kanisa sasa na jamii katika kufanya maombi ni upi ili uchaguzi uwe wa haki, huru na amani?
Ndio. Ndio. Tuseme maombi ni kitu cha muhimu sana. Maombi ya watakatifu ndio yanayoendesha dunia hii. Unaona? Na Biblia inasema watu waliokoka ni chumvi ya ulimwengu. Kwa maana uwepo wa watakatifu ndio unafanya dunia iweze kuweza na iweze kuwa na ladha, iweze kupendeka. Sasa moja kati ya vionjo vya watakatifu ambavyo wanavifanya ni maombi. Maana yake ni nini? Ni mazungumzo yao kati ya Baba yao wa mbinguni na wao hapa duniani. Sasa wao huweza kupeleka mahitaji ya dunia kila wakati. Unaona? Kwa hiyo hatuombi tu kwa sababu sasa uchaguzi ni tarehe 28, sasa ndio tunaanza kuomba saa hizi. Hapana, tumekuwa tukiomba na tunaendelea kuomba kwa sababu kama nilivyokueleza, maombi ya watakatifu ndio yanayofanya dunia iweze kupendeza ama kukalika. Bila hivyo shetani angesha tufutilia mbali. Kwa sababu yeye angetupeleka haraka sana hata kabla ya kumjua Mungu akaondoka na sisi. Lakini maombi ya watakatifu ndio yanayobeba na kuchukua kila kitu.
Asante.
Sasa maombi, kitu kingine labda nilikuwa sijaeleza hapo. Maombi sasa watu wengi wanasema okay, sasa tunafanya maombi kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya kile. Lakini kuna kisheria kimoja ambacho kidogo sikukitaja. Maombi pia, maombi huwa ni mazungumzo ya siri. Unaona, huwa tena mazungumzo ya siri.
Mazungumzo.
Ni mazungumzo kati ya baba na mtoto, lakini yanakuwa ni ya siri.
Ndio. Basi ndio hivyo, yani umeuelezea, yani inakuwa ya siri. Unajua tusifumbe fumbe, hata mtu mwingine yani ndo amefungulia, anatamani kujua.
Ya siri kwa namna gani? Kwa hiyo mimi niwe ni siri tu, hata nisimshirikishe yote yule. Hebu tuambie na tusomee, naona umeshika vyema hiyo Biblia hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Tukisoma Biblia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 15. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka 15, Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Unaweza kuona. Kwa kumbe mtu anapoanza kufanya maombi, lakini lengo lake hasa si lile la ndani la kufanya kitu fulani kiweze kutokea katika dunia, lakini anasimama mahali fulani ili aonwe na watu, tayari hilo ni tatizo. Unaweza kuona ili sema kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ndio huko kuomba, kusali ndio huko kuomba. Tungeweza kusema bali wewe uombapo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndio.
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali sema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi. Kuna maelezo ambayo yameelezwa mpaka mstari wa 15, semeni Baba yetu uliye mbinguni na nini, na kwa sababu ya muda wetu kuwa mfupi, lakini nilitaka tu kuonyesha hiyo sheria kidogo ambayo tunapaswa kuifuata, kwamba katika maombi yetu anatakiwa kuwa ya siri.
Ndio. Ya siri. Aha.
Japo sasa huwa kuna maombi bana, maombi yako aina mbalimbali. Maombi ambayo yanaweza kuwa public, huwa tunaita maombi ya kifarume. Maombi ya kifarume ni maombi ambayo mkuu labda wa nchi anaweza akayatangaza.
Ndio.
Sasa maombi yale yanakuwa ni public kwa sababu sasa ni watu wote. Yeye naye mkuu wa nchi anaweza kuwa ni rais au ni mfalme ama ni nani, lakini ni mkuu wa nini?
Wa nchi.
Wa nchi. Anajumuisha eneo fulani lenye mipaka yake na watu wa resi mbalimbali. Sasa yule anaweza akasema, bwana, tunaomba kwa ajili ya kitu fulani. Kwa mfano mwaka huu Mheshimiwa Rais alitangaza maombi.
Ndio.
Akasema bwana, tufunge na kuomba kwa ajili ya corona.
Ya corona. Ndio.
Sasa maombi yale uwezo ukasema hasa ni siri, kwa sababu sasa kila mtu amefanya nini?
Anayajua.
Ametangaza. Hayo yanaitwa ni maombi ya kifarume. Unaweza kuona, lakini tunaweza tukafanya maombi kama kanisa fulani au jamii fulani ambayo iko pamoja, familia ile.
Ndio.
Isema bwana, sisi kanisa letu wiki hii tunataka kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea uchaguzi. Tunataka kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu.
Ndio.
Sasa maombi yale ni tofauti kidogo na maombi ya kifarume. Haya sasa yatatakiwa yawe yenu tu. Sio kwamba tunaomba kwa ajili ya watu waokoke, halafu sasa ndio mmekaa mmekaa hadharani na mnaomba. Sasa maombi ya namna yanakuwa, Biblia inasema mtu kama huyo basi anakuwa amepata thawabu yake, kwa sababu anaomba ili aonekane na watu.
Ndio.
Unaweza kuona na watu wengi sasa wamepotea, wanaweza kujikuta wanaomba na maombi yale hayaleti matokeo, kwa sababu kuna maombi ambayo mtu anaweza kuomba tu ili ajipendekeze kwamba bwana, na sisi tumeonekana tumeombea taifa.
Tunataka tuombe.
Tuombee taifa sasa, leta na vyombo vya habari, unaona. Lakini maombi Biblia inasema yanakuwa ni kitu cha sirini. Unaweza kuona, ndio maana Yesu unaona alikuwa anahubiri wakati mwingine.
Shukrani.
Same time aliondoa kabisa na wanafunzi, akamwambia vuka mwende ng'ambo. Wakajaribu kukataa, Biblia inasema akawalazimisha. Walipoondoka yeye akapanda mlimani peke yake kwenda kuongea na Baba yake wa mbinguni. Akakesha akiomba usiku kucha. Panapo Biblia inasema ilipokuwa zamu ya alfajiri ya usiku, hawa wanafunzi wamefika katikati ya bahari na chombo chao kinatabika kwa mawimbi, akaja akitembea juu ya bahari.
Sawa sawa, Askofu Mkuu, hapo umeelezea vyema juu ya aina za maombi na ni kwa namna gani, lakini tumeelezewa vyema hapo kwenye Biblia, lazima yule mtu ambaye anaomba Mwenyezi Mungu naye huku ameshamjua.
Ndio.
Hata kama unaomba ovu hatokujibu kutokana na yale ambayo wewe mwenyewe ameshajua.
Ndio.
Huyu ni askofu mkuu anaomba 1 2 3, maana anakufahamu tangu hata kabla hujazaliwa. Alimwambia Yeremia hivyo kila kitu.
Anajua kila kitu.
Na tukiangalia kwenye haya maombi sasa ya taifa letu tunayofanya sasa hivi sio ya siri, haya ni ya moja kwa moja, anajumuisha taifa kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Licha ya kufanya hivyo, kuna zile sababu za mtu anashindwa kuhudhuria. Anasema labda mimi nitafanya ndani ya moyo wangu nikiwa naombea, labda katika kanisa nimeshindwa kwenda, katika sehemu mbalimbali, au kuna ugonjwa au kuna maradhi mbalimbali yanamtinga. Yule unamwambia afanye nini katika kufanya hayo maombi?
Kimsingi kama kuna kitu ambacho kimembana sana na hawezi kuhudhuria labda kanisani, kanisani makanisa mbalimbali yametangaza maombi na sasa hawezi kuhudhuria kwa sababu ambazo zinakubalika hata mbele za Mungu, kwa sababu kama ulivyosema Mungu anamuona, unaweza kuona. Basi kila mmoja kimsingi tunatakiwa kuomba. Ukiwa nyumbani, omba kwa ajili ya uchaguzi. Kama nilivyosema, mambo yote tunayoyaona yakifanyika katika dunia hii na dunia inaendelea kukalika na kuweza kuwa na amani, ni kwa sababu kuna watu wanaoitwa ni chumvi ya ulimwengu, na wanafanyika kuwa chumvi hasa wakati watu wanapoongea na Mungu na kuambia na kumwambia Baba yetu wa mbinguni, Baba, tunahitaji taifa letu liwe hivi, tunahitaji jamii yetu iwe hivi, tunahitaji hiki kitokee, tunahitaji hiki kitokee.
Ndiyo.
Kwa mfano mkubwa kabisa ni hapo ambapo Mheshimiwa Rais ametangaza maombi ya kifalme, akasema Bwana, tunajua yeye alisema sitafunga kabisa makanisa wala nyumba zozote za ibada, maana huko ndipo aliko Mungu, na kule alipo Mungu ndio kuna nini?
Ndiyo.
Ndio kuna uponyaji. Sasa siwezi kufunga.
Na ndo watu wake wapo huko.
Kama kuna chochote kitatutokea basi kitutokee mbele za Mungu tukiwa kanisani. Na tulifunga siku, baada ya kufunga akatangaza tena siku za kumshukuru Mungu. Baada ya hapo corona haipo.
Maisha yanaenda kama kawaida. Asante sana.
Corona haipo Tanzania, wala hata hatuwezi kufumba fumba, haipo, kwa sababu ingekuwepo ingekuwa imeshamaliza watu, maana angalia hata mikutano ya kisiasa inavyotokea na nini, lakini watu.
Asante sana. Asante. Asante. Inaendelea. Asante sana. Basi mtazamaji wa Star TV, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na tupo katika sehemu ya pili ya mada, na mada kama ulivyosikia tumeichambua vyema nikiwa na mgeni wangu ambaye ni Askofu Mkuu Laurent Magike kutoka katika kanisa la Ministry of International kutoka hapa hapa jijini Mwanza. Kwa wakati huu ninakupeleka moja kwa moja kule jijini Dar es Salaam kwake Athman Mihula. Naona mgeni wake yuko vizuri, amejipanga kuja kutufafanulia vyema juu ya hili neno la Mwenyezi Mungu na kuendelea kudumisha amani siku zote. Kwako Athman Mihula pamoja na mgeni wako. Tukiwa tunamsubiria Athman Mihula, ninakusihi endelea kutuma ujumbe wako kupitia nambari za simu, na hapa nina meseji za kutosha tu, ila nitakuja kusoma hapo baadaye. Moja kwa moja Athman Mihula.
Hapo. Lakini kwa hapa Dar es Salaam, Alphonse Mwanjala, huyu anatokea kanisa la EAGT Sinza hapa Dar es Salaam. Tupo hapa kuangazia maombi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kama inavyofahamika, Tanzania ifikapo Oktoba 28 tutapiga kura kuchagua viongozi wetu ambao tutawapa dhamana kutuongoza. Tutachagua madiwani, wabunge na rais. Na ukipiga hesabu za haraka haraka, tumebakiwa takriban na siku 10, yani kwa maana siku 10 tu zimebaki ili tufike ile Oktoba 28 ambayo ndiyo itakupa fursa wewe Mtanzania kuchagua kiongozi yule unayemtaka na kumpa dhamana ya kuongoza katika muda wa miaka 5 ijayo. Langu jina ni Athumani Mihula kama ulivyonitambulisha Yusa Rogashan. Nami bila kupoteza muda nianze hapa mjadala wetu huu na mgeni wangu Askofu Alphonse Mwanjala. Nikusalimu baba, habari za asubuhi?
Asante, nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumepotezana muda mrefu.
Ni kweli.
Karibu sana.
Asante,
Sawa, vipi EAGT Sinza huko mambo yanaendaje?
tunaendelea vizuri na
Na tunaenda kuelekea kwenye uchaguzi, kuna lolote labda mnalifanya ama mnatarajia kulifanya?
ukweli tu ni kwa sasa hivi tunajua kuna uchaguzi tarehe 28 mwezi huu, na Kazi ya kanisa ni maombi, ili uchaguzi ufanyike vizuri kwa utulivu mkubwa.
Kwa mshaanza maombi.
Tumeshaanza.
Sawa sawa. Sasa leo tunaangalia nafasi ya maombi kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Lakini tunafahamu fika katika maombi haya wapo ambao wanasimamia haya maombi. Ni nyinyi viongozi wa dini, na nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unapita kwa amani na salama. Lakini sasa kuna labda mimi ningetaka kufahamu kwamba nafasi yenu sasa nyinyi kama viongozi wa dini kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unapita salama ni ipi? Sababu maombi yanafanyika, lakini na nyinyi mna nafasi yenu, wanasiasa wana nafasi yao, na nyinyi mna nafasi yenu kuhakikisha kwamba tarehe 28 Watanzania tunashiriki kwa amani na kwa utulivu na tunapita na maisha yanaendelea baada ya uchaguzi. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Nafasi ya watu wa dini na hasa wale waombaji ni kubwa sana katika uchaguzi huu, kwa sababu katika uchaguzi ni kama vita hivi vya kisiasa, sio vita vya kupigana na kumwaga damu, ni vya maneno hivi.
Vita vya maneno vile.
Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza vibaya au kwake likaonekana kama ni jambo zuri tu, lakini analisikia likamuumiza, kwa sababu na yeye anaweza kujibu. Sasa baada ya hapo pakatokea vitu ambavyo sio vyenyewe. Sasa nafasi ya kanisa katika uchaguzi huu ni kufanya maombi. Na maombi, mwenzangu alivyokuwa akizungumza wa kule Mwanza, maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho. Ni haja ya mtu kutaka kufanya, kumuomba mtu. Kwa mfano, kama mimi nimeishiwa fedha, ninakuja kwako naomba. Ni utaratibu tulionao, na sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kuomba. Isipokuwa sasa swala hapa tunazungumzia kuomba kwa Mungu. Mungu yeye yupo navyo vyote, na wanadamu tuna mahitaji na lazima tumuombe yeye kwa sababu anavyo vyote. Lakini unapokwenda kumwomba Mungu lazima ujue una mahusiano naye yaliyo mazuri. Kama wewe mtangazaji tumegombana, alafu baadaye nakuja kukuomba, inakuwa sio rahisi hata kunisikiliza wewe mwenyewe. Lakini Mungu yeye yuko tayari kutupatia kama tuna mahusiano naye ya karibu. Tunazungumza vizuri, alafu baadaye tunajua huyu ni baba na anavyo vyote, kwa hiyo tunajua tutapata vyote kutoka kwake.
Sasa
Kwa hiyo katika sehemu hii sasa, katika uchaguzi tunajua mambo yote ambayo yanatendeka katika nchi yetu, maandalizi ya uchaguzi mpaka kampeni hizi, Mungu anazifahamu, ingawaje sisi hatuzifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunabidi tumweleze Mungu kwamba uchaguzi huu uwe wa amani, uwe wa utulivu, wala hata kama mtu akachaguliwa au mwingine akakosa, basi kukosa kwake kusilete mtafaruku, kusilete mambo kupishana na yule aliyepata hiyo nafasi.
Sasa basi mimi nisaidie hapa katika haya maombi tunayoyafanya, ama wengine wameshaanza kuyafanya na wengine wanayafanya mpaka Oktoba 28 hapo. Viongozi wa dini nyinyi, viongozi wa dini, kwa maana katika haya maombi viongozi wa dini wengi, yani kwa maana wengi wamejikita katika kuangalia amani, uchaguzi upite na salama. Tunasahau labda tumuombe Mungu atujalie tupate kiongozi bora, sababu kiongozi huyu ambaye tutaenda kumkabidhi dhamana anatuongoza miaka 5. Kwa nini tunasahau hapa? Yaani sema tunaangalia tu uchaguzi uwe na amani, uchaguzi uwe na amani, uchaguzi uwe na amani. Kwa maana inatosha hivyo tu pasipo kuangalia, je, huyu ambaye atapewa na mamlaka na Mungu awe mtu sahihi ili aweze kutusimamia sisi kwa amani na kwa utulivu.
Labda tu ni watu kusahau, lakini sisi tunapofanya maombi tunataka mtu kutoka kwa Mungu aliyeteuliwa na Mungu ili aiongoze nchi hii. Tunamuomba Mungu atupatie huyu, na kama atajitokeza hatuwezi kuwa tena na ubishi wowote kwa sababu tumeshamuomba. Katika hali zozote zile tunajua atatupatia. Na licha tu kumpata huyo mtu, lakini panahitaji pia busara, uvumilivu, hekima huyo mtu, ili hata akipata yale madaraka aiongoze nchi hii katika utulivu, kwa sababu akikosa hekima, akakosa labda kuwa na haki, basi utakuta kwamba itashindikana pengine kuiongoza nchi. Tuchukue mfano kama Suleiman. Suleiman alipewa kuwa mfalme, lakini pamoja na ufalme huo alichokiomba alisema, naomba nipe hekima nijue kuingia na kutoka kwa watu hawa walio wengi. Sasa na sisi maombi yetu ni kwamba tumpate mfalme ambaye, natumia mfalme lakini ni rahisi sasa hivi, natumia mfalme kwamba tumpate huyo mfalme ambaye atajua kuingia na kutoka kwa watu.
Ndio.
Maana yake ni kwamba anajua kuwaongoza watu katika hekima, na hilo ndilo la msingi. Lakini vyote hivi lazima tumuombe Mungu, kwa sababu hekima ya kibinadamu pengine inaweza isitufai sana, lakini hekima ya kimungu inaweza ikatufaa ikaongoza nchi hii mpaka kufikia katika amani.
Katika uchaguzi tunafahamu fika kwamba wapo wengi ambao wanashindania ile nafasi, kama diwani huko, rais, mbunge, kwa maana ndio maana uchaguzi kuna ushindani. Lakini katika ushindani mwingine anasema bwana, mimi lazima nitashinda, mimi lazima hivi, mimi na haya na haya anayasema hivi. Ni kweli Mungu akiandika usipate, unaweza ukapata?
Huwezi kupata kama yeye ameandika kwamba usipate, hata hutaweza kupata, kwa sababu mambo yote yeye ni mpango wake, ameyapanga.
Sasa kwa nini sasa wengine wanafikia mahala anakataa, mimi sikubali bwana, kapata fulani lakini mimi sikubali, kwa nini mimi sijapata mimi? Mimi nilitakiwa mimi nipate.
Ni uchu tu wa kutaka kutawala. Lakini ukweli Mungu akiandika kwamba hivi, hata ufanyeje hutaweza, kwa sababu Mungu ndiye control, anayecontrol mambo yote. Hata sasa hivi watu kuna kampeni, kuna nini, lakini Mungu ameshajua ni nani. Isipokuwa sisi kitakacho tunachoomba ni kwamba atuonyeshe sasa wakati wa kupiga kura tumpigie nani. Tunampigia mtu ambaye Mungu amemchagua. Sasa kama mtu anakuja nyuma anasema mimi niwe hivi, katika nyuma ya pazia huko Mungu ndiye anajua yote. Sasa huwezi kupingana naye, na yeye ndiye anatawala, na yeye ndiye anaongoza mambo yote. Ni vizuri tu kama ukafika mahali mwenzako amepita udiwani au bunge au rais, ukubali kwamba ndivyo hivyo Mungu ametaka.
Sasa na kitu kingine ambacho hapo mimi bado kinanipa shida sana, Baba Askofu, katika hili la uchaguzi hii na amani na maombi haya, nyinyi ndio ni walezi wa kiroho. Je, huwa mnakaa au mshakaa na hawa wagombea kwamba diwani, kukaa naye na kumweleza bwana, unaingia kwenye uchaguzi huu, sisi tunachotaka ni amani, lakini kumbuka kwamba Mungu ana maamuzi yake. Mungu akishafanya maamuzi, hata iweje wewe huwezi kupata hiyo. Kwa hiyo kubali haya, lolote linaweza kutokea, ukubali. Labda Askofu mshafanya hivyo, labda kwa upande wako hata kukutana na diwani, kukaa naye na kumwambia hivi, kumshauri.
Labda uwanja wa kukutana naye inakuwa si rahisi. Labda yeye aombe kwamba anahitaji ushauri, lakini kwenda tu kumchokoza huku iwe hivi inakuwa ni ngumu, sio?
Na wengine si wanakuja kwenye nyumba hizi kuabudu.
Lakini kama wako kanisani, sitaweza kumshauri vinginevyo kwamba labda upigane ufikie mahali pale, isipokuwa mimi nitamwambia unahitajika utulivu, na mahubiri yangu yote yatalenga kwamba lazima pawepo na utulivu na pawepo na kukubali kama matokeo yatakwenda tofauti na vile unavyotaka wewe. Akubali, na katika kukubali kwake kunaleta amani katika nchi. Lakini kama hatakubali, maana yake ni kwamba anataka kutuingiza katika msuguano, maana kura zimejibu. Sasa akubali kwamba ameshindwa.
Sawa sawa. Na wengine wanasema amani, sababu wanasiasa tunawasikia kwa amani tunda la haki. Amani tunda, hebu basi askofu tufafanulie hii amani tunda la haki inakuwaje? Wanavyotafsiri wao au inakuwaje tafsiri kwa nyinyi viongozi wa kidini?
Kuna vitu vitatu hapo. Kitu cha kwanza ni haki. Sawa? Ikipatikana haki itafanya amani. Haki inazaa amani, amani inazaa utulivu. Hivi vitu haviwezi Kuachana, lazima viende pamoja. Na ni tunda kweli la, kwa nini wanasema amani ni tunda la Roho? Kwa sababu roho ikipata amani, shida ni ule uchu wa kutaka kwenda mbele. Kama huna uchu wa kwenda mbele, we umegombea kama wagombea wengine, uchu ule ulionao ndio unakupeleka ustruggle hata mahali ambapo umeshindwa. Lakini kama iko amani na unakubali kwamba okay, sasa pana utulivu, unaacha. Ndio maana ni tunda la Roho, amani. Amani ikitoka ndani, hata kwa nje huku hutapiga kelele kwa sababu imetoka ndani. Lakini kama hamna amani, kuna vita. Hata ukitamka hata kama ukitamka amani, watu watakuona kwa maneno unayoongea, kwa vitendo unavyovifanya.
Ndani ya roho hiyo.
Wanasema huyu anatamka amani, lakini ndani hamna amani. Kwa hiyo tunda la Roho ni kuna amani ndani, na hiyo ndio inajionyesha nje, na hiyo ndio inaweza ikafanya mtu hata utulivu upate kuonekana.
Sawa. Katika haya maombi ambayo yanafanyika, kipi kizuri zaidi tufanye? Labda tukutane kwenye uwanja, waumini pale tunamlilia Mungu, au mimi Athumani nikakaa mimi binafsi, au kanisa fulani likakaa wao kama wao, wale wengine, kipi kizuri baba askofu? Yaani tukutane kama hapa Dar es Salaam tunasema jamani, Jumapili fulani tunakutana mahala fulani, mfano uwanja wa Taifa, tunamlilia Mungu atupitishe katika uchaguzi huu kwa amani. Kipi kizuri?
Shida mimi nafikiri mkilia wote kwa pamoja, kilio kikiwa chote kwa pamoja kinakuwa na kishindo kikubwa. Lakini sasa shida ambayo inaweza kujitokeza, nani aitishe huo mkusanyiko? Nitoe mfano, nafikiri katika historia sisi tuliotoka huko nyuma, ukoloni mpaka leo tuko huru na mpaka vyama vingi, hatujawahi kusikia kwamba mfalme akaitisha maombi. Lakini kwa safari hii tumepata hiyo kwamba mfalme akaitisha maombi.
Ndio.
Sasa yale yanakuwa na nguvu sana. Kwanza mfalme amemtambua Mungu, kule kutamka tu, kwa sababu Mungu anaitazama. Kule kutamka tu, tumekusanyika pamoja, tukaweza tukaomba, korona hiyo ikapita. Lakini pia tuna mahali fulani ambapo tunaona katika Biblia kuna mahali fulani Ninawi, alitumwa mtu kwamba nenda ukawaambie kwamba dhambi yao imefikia ukomo sasa, na anakwenda kuangamiza. Lakini yule mtu alipokwenda kule, aliweza kuzungumza, watu wakamsikia, hofu ikawaingia, wakamwenda kwenda kumwambia mfalme. Mfalme akasema hivi, lazima wote tufunge. Na toba ile haijawahi kutokea katika Biblia na katika historia. Alisema wafunge wote, yeye mwenyewe wafunge, watu wake wafunge, wanyama wafunge, kila kitu kifunge. Sasa hizo kelele, kama kweli zilikuwepo hizo kelele za mbuzi, ng'ombe, kuku, wote wamefunga wanadamu, Biblia inasema Mungu akagairi, hakuadhibu. Na akamwambia Yona kabisa, Yona, umeona jinsi walivyonyenyekeza, na kwa sababu umenyenyekea, basi mimi nagairi.
Lakini baba askofu, si mna kamati hizi za amani? Kila mkoa kamati hizi zipo, kamati za amani.
Zipo
Sasa kwa nini msitumie fursa hiyo kwamba kamati ya mkoa fulani tukutane mahala fulani kwa ajili ya kuomba kwa pamoja? Sababu umeeleza hapa, hata Biblia imeeleza kwamba kukutana kwa pamoja na kulia kwa pamoja. Unasema kilio hicho baba anakisikia, ni kilio kizito sana hicho.
ni kizito.
Kwa nini sasa msikutane? Na kwa mfano hapa Dar es Salaam, tuchukulie Dar es Salaam, kamati zipo, mkakutana mkasema labda tuchague siku fulani tukamlilia Mungu.
Hapana, sio kwamba hatukutani. Tunakutana katika ngazi ya kanisa, tunakutana katika ngazi ya kanisa la mahali pamoja, tunakutana katika ngazi ya kanisa as a whole katika Tanzania. Kwa mfano EAGT inaweza ikaitisha tu kwamba mwezi huu tutakuwa na maombi kwa ajili ya uchaguzi. Lakini pia tunaweza tukakutana na madhehebu mbalimbali, tunakutana pia. Huwa inatokea katika mikoa, katika wilaya, katika kanisa la mahali pamoja, tunakutana.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo unaona ipo haja ya kukutana sasa hivi kwa maana kwa Dar es Salaam, madhehebu wote, dini zote kukutana kwa pamoja na kuomba ili mradi tuvuke katika uchaguzi wa amani.
Ni muhimu. Yaani hata sasa hivi tulivyo hivi, watu wapo ambao wamekutana katika sehemu mbalimbali wanaomba. Kuna mahali, kwa mfano Jumamosi iliyopita kulikuwa na mahali fulani watu wamekutana, wameitishana kwamba jamani tulie kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ipo. Na lakini kama tungempata mtu ambaye ni kiongozi mkuu, ila hatuwezi sasa hivi kwa sababu rais na yeye anagombea. Kwa hiyo hawezi akaitisha, itaonekana kama ni namna fulani. Lakini kama angepatikana mtu akaitishia kwamba kama alivyofanya kwenye corona, siku 3 za kufunga, tulikubali tukafunga. Tumemaliza siku 3, baada ya muda tena lazima siku 3 za kushukuru, tukashukuru. Sasa akipatikana huyo mtu wa namna hiyo kama kitaifa, lakini sio kwamba kijimbo au kimkoa hatukutani, tunakutana, au kikanisa tunakutana, lakini mtu ambaye anaweza kupiga kelele kwa uwanja mkubwa tukakutana wote pamoja, kilio hicho Mungu atasamehe.
Sawa, tuweke nukta hapo. Kilio hicho Mungu atasikia kama tutakutana wote kwa pamoja kama taifa na kumlilia Mungu atuvukishe salama katika uchaguzi ambao tunatarajia kufanya pale Oktoba 28. Si mtazamaji wa Star TV Dar es Salaam, tunavuta pumzi na kupeleka kwake Yusta Rogasian kwa ajili ya kukupitisha katika kile ambacho wewe umetuma. Kipi umetuma? Basi Yusta atakuja kutuambia hapa kama kuna swali, kuna lolote ile, basi watumishi wa Mungu wapo hapa kukufahamisha wewe umuhimu wa maombi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Langu jina ni Athmani Mihula na mgeni wangu ni Askofu Alphonse Mwanjala, anatokea kanisa la EAGT linalopatikana Sinza hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yusta, unaweza sasa ukaendelea na kutupitisha katika message na baadaye na mgeni wako hapo jijini Mwanza. Na mtazamaji wa Star TV, tunaendelea na kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, na kwa siku ya leo kama unavyojionea hapo, mada ambayo ipo hewani ni maombi kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini tuombe radhi kwa hicho ambacho kimejitokeza kwa kutosikika vema. Naona Yusta amekutana na changamoto ya kutosikika vema, lakini hali itapokaa sawa nitamrejesha tena ili aweze kukusomea kile ambacho wewe mtazamaji wa Star TV umekituma. Kuna changamoto, tunajua tena masuala ya teknolojia na mengineyo yametokea. Basi Yusta atapokaa vyema nitamrejeshea tena yeye jijini Mwanza kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha leo ambacho mada inasema maombi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Basi tunaendelea katika maombi haya. Tunapofanya maombi, tunafahamu kila siku watu huwa wanafanya maombi, lakini sasa hivi kuna maombi yale maalum ya uchaguzi mkuu.
Huyu mwananchi, huyu binadamu, huyu raia wa Tanzania na mwingineo ajiepushe na nini sasa ili Mungu amsikie? Kwa sababu maombi yana kanuni yake. Tulimsikia Askofu Magike kule akaeleza hayo mengine mengi tu kuhusiana na haya maombi. Lakini sasa ajiepushe na nini ili Mungu aweze kusikia haya maombi ambayo tunaomba kila siku, hasa ya uchaguzi mkuu?
Maombi yawe ya uchaguzi mkuu au yasiwe ya uchaguzi mkuu, lazima kwanza uwe na mahusiano na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema wazi, kama huna mahusiano na Mungu hawezi kukusikia wala hawezi kujibu. Maana yake ni kwamba ujitenge na dhambi, ujitenge na mambo mengi ambayo yanaweza kumkasirisha Mungu. Lakini pia nilipokuwa nikimsikiliza askofu wangu pia yule alieleza kwamba kuna kanuni zake. Mara nyingi sisi ni wepesi kuingia kufanya maombi, lakini tunasahau kumshukuru Mungu katika yale aliyoyafanya. Na alieleza pale sala ambayo Yesu Kristo aliwafundisha, alisema Baba yetu uliye mbinguni. Ile sala ile mpaka mwisho pale imegawanyika katika sehemu tatu.
Ndio.
Moja, amemsifu, amemtambua Baba. Nikitaka wewe nikupate, nikukwambia Bwana, wewe ni mtu mpole sana, wewe ni mtu ambaye kwa kweli unajali hali za watu. Nikikupamba namna ile, baadaye nikaingiza kwamba nakuomba sasa unisaidie pesa, itakuwa kwako ni rahisi zaidi kuliko nikaingia moja.
Tofauti moja kwa moja tukafika naomba pesa.
Sasa Mungu naye akaweka Yesu Kristo akasema hivi, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, unatambua Baba, jina lako litukuzwe. Bado hizo ni sifa. Lakini ukienda pale mbele anasema utupe riziki yetu. Aha, sasa kumbe ametoa sifa, alafu baadaye anaingiza kitu anachokihitaji, na mwishoni basi anatoa tena sifa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna utaratibu, usiingie tu kama mtu ambaye kuna utaratibu, unataka kuombea nini? Nimeshukuru hapa kwamba topic ni kwamba maombi kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo sisi topic yetu ni kwamba nia yetu ni kuombea uchaguzi.
Ndio.
Sasa hata kama unaomba mahali popote, lazima uwe na malengo. Unataka kuomba nini?
Ndio.
Unataka kumweleza Mungu nini? Maana viko vingi.
Ndio.
Unataka akupe nini kwa wakati gani? Wakati sasa hivi ni critical kwa sababu tunaelekea mwishoni. Kwa hiyo tunaendelea kumweleza Mungu kwamba Mungu, tunaomba utupatie mfalme, utupe rais, utupe wabunge, utupe madiwani ambao watakuwa na hofu na Mungu. Hiyo ndio chetu hicho, kwamba hata wakikaa hakuna kitu kibaya kwa mtu wakati anamwamini Mungu, haijalishi uko namna gani, lakini anamwamini Mungu, alafu akatokea mfalme akasema hakuna kumwamini Mungu.
Sawa, basi tuweke nukta hapo.
Hapo ndio inakuwa ngumu.
Tuweke nukta hapo, tuweke nukta hapo. Mtazamaji wa Star TV, tunaweka nukta hapo tuangalie.